Karibu na asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Leo tunakuletea dalili 10 za mtu anayetaka kujiua. Kujiua ni kitendo cha mtu kukatisha maisha yake. Kujiua kuna sababu nyingi sana, na leo tunakuletea sababu 10 ambazo zinasababisha mtu kuweza kukatisha maisha yake. Tabia ya kutaka kujiua ni ile hali ya mtu kuchukua hatua zinazohusiana na kukatisha maisha yake. Mawazo na tabia ya kutaka kukatisha maisha inachukuliwa kama dharura ya ugonjwa wa akili, na zifuatazo sasa zinatambulika kama dalili za mtu anayetaka kujiua. Huwezi kutambua kwa urahisi mtu anavyojisikia ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kumtambua mtu anayetaka kujiua. Hata hivyo, kuna dalili za nje zinazoweza kukutambulisha dalili za mtu anayetarajia kukatisha maisha yake. 1. Kutishia ama kuzungumzia kuhusu kutaka kujiua. Lakini 2, kujitenga ghafla na marafiki ama familia na jamii kwa ujumla. Lakini 3, kuongeza kiwango cha matumizi ya pombe na dawa za kulevya. 4, tabia ya ukali ya ghafla. Lakini 5, mabadiliko makubwa ya mhemko, mood swing. Lakini 6, kuongelea, kuandika au kuwaza kuhusu kifo mara kwa mara kama njia sahihi. Lakini 7, tabia ya ghafla ya uzembe au kusukumwa kufanya jambo. Lakini 8, kulala sana au kidogo. Lakini 9, kuzungumzia kuhusu kukosa tumaini na upweke. 10, namna ya kuzungumza na mtu anayetamani sasa kujiua. Kama umemtilia shaka ndugu yako ama rafiki wa karibu ana dalili za kutaka kujiua, basi unaweza kujaribu kuzungumza naye. Unaweza kuanza maongezi kwa kumuuliza maswali ambayo hayamhukumu wala kumpinga. Katika maongezi, zingatia yafuatayo. Tulia na ongea naye kwa sauti ya utulivu. Tambua ama kiri kwake kuwa hisia zake ni halali. Muoneshe hali ya kumsaidia na kumpa moyo. Mwambie kuwa msaada wa kile kinachomsumbua utapatikana na atajisikia vizuri pindi atakapotibiwa. Hakikisha haufanyi tatizo linalomsumbua kuwa dogo au kujaribu kumlazimisha aache maamuzi yake. Kumsikiliza au kuonesha msaada wako kwake ni njia njema zaidi ya kumsaidia. Unaweza vile vile kumshauri aweze kupata msaada kutoka kwa wataalamu. Vile vile unaweza kumsaidia kupata msaada wa kitaalamu kwa kupiga simu au kumpeleka kwenda kuonana naye. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu. Lakini wazo la kujiua kamwe lisiwepo katika akili yako.